Nirudi nyuma kwenye nilikuwa siwezi tena. Sina pesa, niko na watoto wanakula, wanataka school fees, sina uwezo kabisa. Kibanda yangu ndio hii, sina mboga sahi.
Mabiashara ziliharibika, watu wana chakula. Kama mimi sikuwa na expect kukaa na maisha kama hii, juu vile waliweka tu lockdown hivi, mapolisi wakaanza kukimbizana na watu.
Biashara yangu ilirudi down kutoka COVID ianze juu ya hiyo masaa, juu kwa sababu chai yangu mi huzanga jioni.
Wakati yenye curfew ilianza ya kwanza yenye ilikuwa saa 1 ile, ilikuwa shida sana, singeweza kuuza. Polisi walikuwa wakikuja zenye watu wanaanza kununua, wanamwaga mboga. Mimi nikiwa ndani, huwezi patwa nje, ukipatwa nje unagongwa, mlango inapigwa mateke kila siku. Kuanzia hiyo siku maisha yangu imeharibika mpaka sasa, hata sijui mahali pa kuanzia.
Imefanya watu wengi wamepoteza kazi zao. Sasa vile watu walikosa kazi, unajua watoto pia wengine wameingia kwa tabia zingine, sasa sio mzuri, sababu wengine wameacha shule, sababu wazazi hawawezi lipia hata makaro. Sasa hata watoto pia maisha yao imebadilika, sio kama zamani.
Watu hadi waendi shule, juu akienda shule mwalimu anataka school fee, na hiyo school fee hata mzazi haizi afford sahi hata kulipa nyumba. Watu wakiamuka hii mtaa, watu wanakaa na watoto wao kwa mlango.
Hata mimi niko na msichana ako 16 years. Sasa unapata wenzake waliathirika na hii COVID, venye wako wanaenda shule, wengi waliget ball, wako hapa tunawajua, wako hapa mtaa. Sasa wawezi rudi shule juu mtu anaona atarudiaje shule na analea.
Sasa iko changamoto kama hizo, watoto wengine kama hawa wasichana hawa, unajua wengine washika mimba, kama hawa vijana wengine wameingia wizi, wanasumbua sumbua watu. Sasa changamoto kama hizo ndio iko sasa.
Hata ukienda kwa kuita kazi, mtu akwambianga hata hakuna kazi, hakuna kazi hivi. Kila mtu analia tu mambo ya corona.
Kesi hapa kwetu ni mob sana hizo za kunyanyaswa na masanse. Cause wengi hiyo nyakati waliumizwa, unapata polisi badala hata kushika kupeleke stenje na kuchapa tu.
Nilichapwa na polisi wengi zaidi ya 4. Waliniumiza hata nini kichwa, nipigwa kichwa sana ambapo kama ingekuwa nimenyoa nywele ingeonekana hizi vidonda. Hayo huko huko. Hata saa hata wiki hiyo moja, hata ile kazi mimi nafanya saa hii, saa nyingine mkono inakujanga kwa sababu mimi nafanya kazi ya rangi, mkono inakuwa mzito hata siwezi kuinua.
Ilikuwa naelekea kitu kama saa 1 hivi usiku. Nilikuwa natoa vitu zangu sababu ya curfew, ndio nikapatikana na maskari kama natoa vitu. Walivamia mimi, wakapiga mimi mpaka nika jeraha mguu yangu wa kushoto ilivunjika. After kuripot, hawa waliniambia kama naweza jua hawa maskari. Nilimwambia mimi sijui hawa maskari sababu ilikuwa usiku na singeweza kushika hata masura zao na sikujua wanatoka police station gani. Sasa hata OCS alikuwa anasema kama ningejua ndio angechukua hatua.
Tunasikia tu kuna chanjo hatujaiona.
Mimi ningehimiza nini serikali, wanaafya watembee kwa mlango kwa mlango.
Kama watu wangesikia na wakae social distance na wavae barakoa, ingekuwa vizuri.
Wacheni tuzibe mashimo.
Wacheni tuzibe mashimo ya hii mashua.
Tunaweza ziba mashimo
ya hii mashua.
Stop fighting. We won't stop praying. We won't stop fighting.